Karibu tena. Ya leo tuko na shamba tunataka kuuza. Tuko na mwenyewe hapa. Shamba liko wapi, madam?
Iko Old Namanga Road.
Old Namanga Road.
Yes.
Aha.
Near Jehovah Witness.
Jehovah Witness Church. Size
100 by 100.
100 by 100.
Quarter acre.
Quarter an acre. Place mtu anaweza jenga nini unaona?
Rental houses.
Rental houses.
Rentals zimejengwa around hivi, that one.
Ehe. Yeah.
Yeah.
Aha.
Barabara mzuri, kuna stima.
Kuna stima inaonekana.
Eh,
Aha.
water is available also.
Water is available. Yeah, hiyo ndio biashara mtu anaweza fanya hapa.
Eh,
Yeah, plot inaenda kwa bei gani? Shilingi ngapi inauzwa?
Plot inaenda for 13 million 905 for either acre.
Huh. Yeah, 13 million.
Yeah. Yes.
Only 13 million. Yeah. So, hakuna, okay, biashara mingi watu wanaogopa mabrokers. Wao wanaweka bei inakuwa juu sana. Inafanya watu wanaogopa kufanya nini? Kununua shamba.
Eh,
So juu tuna deal na mwenyewe, naona biashara itakuwa sawa.
ah, biashara itakuwa sawa. Eh,
Place iko well developed kabisa, inaonekana.
kabisa. Eh,
Yeah, ni mahali pazuri ambapo ukijenga rentals hauta regret.
ukijenga rental houses.
Haya, kama one bedroom hapo zinaenda rent ni pesa ngapi? Kama mtu atajenga
Mm, kama mtu utajenga plot hapa, kwa bei ya chini ni kama one bedroom, one bedroom is 16,000.
one bedroom 16,000, not 10,000.
Yes. No, nyumba ziko na demand sasa, inategemea na sasa vile unajenga nyumba zako.
Oh, inategemea. Yeah, kweli.
Eh,
So itategemea vile plan ya nyumba zako ziko, si ndio? So chini kabisa ni 10,000.
chini kabisa ni 10,000.
Yeah, so ni place kubwa, ni plot kubwa yenye ukijenga hautajutia.
Plot kubwa, very spacious.
Yeah, biashara lazima ifanye nini?
Eh,
Ikuwe mzuri. So nini, mnunuzi mahala popote ulipo, ploti ndio hiyo. Ukitaka kununua, unaweza reach out to Madam Ann.
yes.
Yeah, ndio the owner hapa. Ni mahali ambapo huwezi fanya nini, huwezi jutia.
Huwezi sawa.
Biashara iko sawa. Kama uko na mteja mlete, Mama Ann atakulipa commission ya 5%.
Yes.
Yeah, hiyo ndio biashara tunataka tufanye, tubadilishe maisha, kujenga. Brokers ile kuweka tamaa kubwa sana, pesa kupanda juu, ndio inafanya watu wengine waogopa kununua shamba. Hii una deal na mwenyewe direct. Asante, asante, leta mnunuzi.